Info Channel. Subscribe now.
Mimi naitwa Monalisa Joseph Ndao na huyu ni McDonald, ni wakili wangu. Yupo hapa kukulipa kampani. Lakini yote yanayohusu mimi mtaniuliza mimi, sivyo? Nimewaita hapa baada ya sintofahamu ya jana kupata barua kuiona mtandaoni. Serikali chama changu kimenivua wanachama. Barua ile mimi nilichelewa kuifikia. Ilifikia baadaye, naona target yao ilikuwa ni kuanza na nyie waandishi, ila mimi nilifikia baadaye nafikiri nilipokea kwa kutoka kwenye namba ambayo simfahamu na nikaifungua kwa sababu ina jina langu, lakini iko namna gani chama changu kinaendelea kujionyesha hakiko smart. Mimi ni mwanachama hai wa mkoa wa Dar es Salaam, ni kiongozi, ni katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kadi yangu ya wanachama ni hii hapa, naona kabisa inasoma ni Dar es Salaam, nimeilipia. Mimi ni mwenyekiti wa jimbo la Kibamba. Sasa sijui umafifi umetoka wapi. Wakati mwaka jana kwenye uchaguzi wa ndani ya chama uliwekwa mfumo wa kanda. Kwa tulikuwa ili upate kugombea aidha ujumbe wa halmashauri kuu au kamati kuu, ni lazima uwe unatokea kwenye kanda fulani. Sasa mimi niligombea kupitia nyanda za juu kusini, ambazo nadhani sasa hiyo ndo wameenda kutengeneza barua yao hiyo. Na nilipogombea nikashinda kwa asilimia 72 ujumbe wa halmashauri kuu. Lakini baada ya siku tatu mwanasheria mkuu wa chama aliniita kwenye kamati akaniambia kwamba nilikiuka taratibu na kanuni zetu, kwamba mimi ni mwanachama wa Dar es Salaam, ni mwenezi wa Dar es Salaam, nisingeweza kwenda kugombea ujumbe wa halmashauri kuu kupitia nyanda za juu kusini. Kwa hiyo ujumbe wangu wa halmashauri kuu ulikoma baada ya siku tatu. Kwa hiyo sikuwa mjumbe wa halmashauri kuu tena. Kwa kama wananivua wanachama kwenye tawi ambalo sijawahi kuitwa kuuliza, kama ningekuwa mwanachama wa huko, lakini maana ili nivuliwe wanachama au chochote kile ambacho nahisi mimi hakinipi uhalali wa kuwa mwanachama, ni lazima niulizwe, nihojiwe. Na kwa bahati mbaya hata kwenye ile barua mkiiona vifungu vinavyotembea vinasema wanachama mpya, yani mwanachama ambaye ni mpya akipita zaidi ya mwaka mmoja na zaidi anapoteza nini? Sifa za kuwa mwanachama. Mimi sijakoteza sifa za kuwa mwanachama. Mimi ni mwanachama na nitaupigania wanachama wangu kwa nguvu zangu zote. Naweza nikaonyesha message. Hii ni message ya juzi tu. Ndugu waandishi, katibu wa mkoa wa Dar es Salaam mkuu alinitumia message hii hapa ya kunialika kwenye kikao cha uongozi ya mkoa kilichofanyika Ilala, ambayo ilikuwa kwa tarehe 26. Hii hapa message. Sasa nawezaje kuwa mwanachama kwa jinsi mbili? Yaani mimi ndio mwanachama wa Dar es Salaam na ndio mwanachama wa Iringa, inawezekana? Na kama wanitaka kunihukumu, manake mimi ni mjumbe halali sasa wa halmashauri kuu ya chama. Kama wananitambua kwamba mimi natokea nyanda za juu kusini, ambapo huo wanachama nani, huo ujumbe wangu wa halmashauri kuu, mwanasheria mkuu wa chama aliukataa na kuniambia nilikiuka taratibu. Ni ajabu. Na hii ni kwa namna gani chama changu kinaendelea kuonesha umma kwamba hatuheshimu demokrasia, hatutaki kusikia mawazo mbadala na hatuko tayari kukosoana. Na hapa nadhani wanataka kuhamisha ajenda. Ajenda yetu ni moja, ni Mpina. Viongozi wamekosea kwa sababu hawakufuata kanuni. Kwa hiyo wasitake kuhamisha mjadala. Bado tupo kwenye mjadala wa Mpina. Viongozi wanapaswa kuona ni kwa namna gani wamekigharimu chama kwenda kukosa mgombea urais, na ikibidi wawajibike, na sio kutafuta propaganda za kitoto za namna hii za kusema wanataka kunishughulikia mimi kwenye wanachama wao. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi ninatoa onyo na ninawapa chama kwa maana ya ofisi ya katibu mkuu siku mbili, leo Jumamosi na kesho Jumapili. Katibu mkuu anapaswa kukana barua ile kwa sababu barua ile inakidhalilisha chama. Juzi tulikuwa tuna mkutano mkuu ambao huo ulimpitisha Mpina, si ndio?
Ili uingie kwenye mkutano mkuu ni lazima uwe mjumbe. Mimi niliingia kama mjumbe wa mkutano mkuu kupitia jimbo langu la Kibamba ambalo mimi ni mwenyekiti. Sasa wananitapuaje na kunihakiki kuingia kwenye mkutano, alafu leo wasambaze barua? Na inasikitisha sana, barua hiyo inasambazwa chini ya ofisi ya katibu mkuu kwa wasaidizi wake wa chini ambaye ni mwenezi ndio amekuwa akiisambaza hiyo barua kwenu. Inasikitisha sana na ni aibu kwa chama chetu, ni aibu kwa haki na demokrasia. Tumekuwa tukijipambania kama wapenda haki, kama wapenda demokrasia. Vitu vya namna hii vinarudisha nyuma morali za watu ambao walitamani kujiunga na chama chetu cha ACT Wazalendo. Mimi kuhoji ndani ya chama changu sio dhambi, na mimi nilihoji kwa nia njema, na ndio maana barua yangu nilimwandikia katibu mkuu na nilimwandikia tarehe 14. Mchakato wa uchukuaji fomu na urudishaji fomu ulikuwa unaisha tarehe 27. Kwa hiyo mimi sipasi kulaumiwa wala kuhukumiwa kwa chochote isipokuwa ni viongozi, sababu viongozi niliwaonesha wapi tumekosea tarehe 14. Kwa viongozi walipaswa waone kwamba ni kweli tupitie kanuni zetu tumekosea, wafanye haraka wabadilishe mgombea ambaye anakidhi vigezo, anaikidhi kanuni zetu. Lakini wao walishupaza shingo. Tunaenda kwenye sasa, tuko kwenye hatari ya kumkosa mgombea. Wanakapusa nani wa kulaumiwa? Monalisa Ndala wala sio wa kulaumiwa. Sipaswi kulaumiwa kwa namna yoyote hiyo. Mimi nilitimiza wajibu wangu kama mwanachama, kama kiongozi wa kusimamia katiba ya chama chetu, wa kusimamia kanuni zetu na kuonesha chama chetu wapi tumekosea. Kwa hiyo mimi niliwaita hapa sababu simu zilikuwa ni nyingi, kila mmoja alikuwa anataka ufafanuzi, ila nikasema leo tukutane kwa pamoja, tuzungumze kwa pamoja. Mimi Monalisa Joseph Ndala ni mwanachama hai wa chama cha ACT Wazalendo na uthibitisho ni kadi yangu hii hapa ya wanachama. Na walichokosea ni kwenye ile barua, mkiangalia kadi yangu hii one edits, wakaandika tarehe la wafipi kwa namba yangu ya kadi hii hii. Huo ni utoto tu wanafanya, na ni aibu kwa mwenezi kama Shangwe kufanya utoto wa namna hiyo. Kwa mimi namtaka katibu mkuu aseme na kweli Monalisa Joseph Ndala si mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, amepoteza sifa na nimepoteza sifa. Kama hilo ni tawi langu, mimi nimewahi kuishi Iringa, mimi nimewahi kuitwa kwenye hilo tawi kuhojiwa au kwa namna gani? Yaani wananifukuzaje wanachama kihuni kwa namna hii? Kwa sitavumilia uhuni na wala sitakubali. Nitaendelea kuupigania wanachama wangu kwa jasho na damu. Kama mna maswali mimi nawakabisha.
Sawa. Mimi maswali.